Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari. Leo ni siku njema, nami ni kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ametupatia tafakari leo kutoka katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 7 na mstari ni ule wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, kwa maana nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako. Lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Tafakari yetu ya leo inalenga kwenye uweza wa neno. Uweza wa neno. Kwa manake ni kwamba huyu mtu alikuwa na mgonjwa, na Biblia inasema alikuwa mgonjwa huyu karibu afe. Manake alikuwa mahututi, walihesabu siku na saa. Lakini mtu huyu ama akida huyu alibeba matumaini makubwa sana kwake Yesu Kristo na kuliamini neno, akijua kabisa neno litakalotoka katika kinywa chake Bwana litakuwa amina na litatenda kitu. Neno halizuiliki kutenda endapo utashikamana nalo. Iwe ni neno limetoka kwenye kinywa chako, iwe ni neno la Mungu, iwe ni neno limetoka kwa mtu ukashikamana nalo, huwa linatenda mambo yake. Ni neno ametamka mtu baya kwa ajili yako, yeye akimaanisha ndani na akashikamana na lile neno alilolinena, inakuwa. Kwa hiyo kuna uweza kwenye neno. Kwa hiyo akida huyu alijua kwamba huyu Bwana wangu akisema neno tu, mgonjwa wangu atapona hata bila yeye kufika nyumbani kwangu. Kwa hiyo akamuwahi njiani kwa kumtumia rafiki yake. Tunaona hata katika Mwanzo wapo wale ambao walikuwa wanajenga mnara, na katika mnara ule walitafuta namna gani ya kumfikia Mungu kupitia ujenzi ule wa mnara, mnara wa Babeli. Ukisoma Mwanzo 11 inazungumzia habari za mtu anaitwa Nimrod ambaye aliunganisha watu na wale watu wakabeba, neno likatoka kwamba tujenge, tufanye hiki na hiki. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 11, wakasema, mstari wa 4, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mstari wa 5 anasema Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno.
Kwa nini hawatazuiliwa neno? Kwa sababu walikuwa na neno lao na jambo lao ambalo maneno, matamshi ya kinywa yaliumba. Kwa hiyo Mungu akasema hawa watu kwa hatua hii ambayo wako nayo hawawezi kuzuilika neno lolote. Hawawezi kuzuilika neno lolote walilokusudia kulifanya. Akasema haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao, wasisikilizane maneno wao kwa wao. Ilimgharimu Mungu kushuka. Zamani mbingu na nchi zilikuwa ziko karibu sana, hata baada ya uasi. Ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi jamani, mbingu zimeenda mbali. Kitu gani kimefanya mbingu ziwe mbali na nchi? Madhambi yamekuwa mengi kiasi yameweka distance. Yani dhambi zinavyozidi ndivyo wanadamu wanazidi kuwa mbali na Mungu. Sasa kipindi hicho ilikuwa bado dhambi ndio zilikuwa zimeanzishwa, ndio zilikuwepo mwanzoni, zilikuwa hazijazazana. Nakumbuka mwanzo kabisa nchi na mbingu zilikuwa zimeunganika, maanake ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa rohoni zilikuwa zimeunganika. Hayo ni masomo mengine, Mungu atatupa neema, tutakuja kujifunza. Lakini nilitaka kutoa maneno haya kuchanganua hiki kinachosema hapa kwamba Bwana akashuka akasikiliza yale maneno. Yani kulikuwa ni kitu rahisi sana, na ikawa hivyo, akawachafulia usemi. Sasa alisema tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane. Wasisikilizane nini? Maneno wao kwa wao, kwa sababu kila neno linalotoka limebeba uweza, nguvu na mamlaka ya kiutendaji ambalo lisipofanyiwa harakati zinazostahili kubomoa na kuvunja nguvu ya lile neno ama maneno, neno hilo linabakia kuishi. Ndio maana neno lolote analotamkiwa mtu liwe ni baya, linageuka kuingia kwenye utendaji lisipobomolewa. Ndio maana maneno tunaotamkiwa, hata unapoomba hakikisha unasimamia hapo pia, maneno yote niliyotamkiwa na yeyote nisiyemjua, maneno yoyote yanapanda, ni mbegu, yanapanda maisha, yanapanda kitu. Wewe mwenyewe ukijitamkia unapanda, una kitu unapanda, maana neno ni mbegu. Kwa hiyo chochote kinachotamka, hawa walipanda mbegu, ndio wakaanza kupandisha ule mnara wa Babeli. Na ule mnara wa Babeli ulikuwa ni mkubwa, mkubwa na mrefu. Lakini ndio maana Mungu alishtuka akasema, hawa watu watatufikia. Na kwa nini alisema watatufikia? Kama nilivyosema mwanzo, mbingu na nchi zilikuwa bado ziko karibu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama ulikuwa bado unashikamana. Na jinsi wale watu wangezidi kwenda juu kumsogelea Mungu, ndivyo ambavyo wangeendelea kwenda mbali na ulimwengu wa dhambi. Kwa hiyo wangemfikia, kwa sababu wangeendelea kujichonga, wangeendelea kujichonga, wangeendelea kujichonga. Sasa hawa walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, mnara wao, lakini sisi tunatakiwa kujenga juu ya neno. Maisha yetu yajengwe juu ya neno ili tuweze kumfikia Mungu. Maana tukipanda mbegu hiyo, tukajenga msingi juu ya neno la Kristo, hiyo mbegu itaota na itatufikisha. Na jinsi tunavyoendelea kujenga msingi kwenye neno, ndivyo ambavyo tunavyoendelea kuachana na dhambi. Kama jinsi wale ninavyokuambia, ambavyo walikuwa wanaendelea kwenda juu, ndivyo ambavyo wangeendelea kumsogelea Mungu na hatimaye wangemfikia. Ndio Mungu akasema, watu wanafanya mambo gani? Unafikiri kwa nini Mungu aliingia hiyo gharama? Aliingia hiyo gharama kwa sababu wangefika. Na yeye amesema hapa kwamba hawa hawawezi kuzuilika, hawatazuilika. Mstari wa 6 anasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kulifanya. Walikusudia kumfikia Mungu na wangemfikia.
Na mimi na wewe ukikusudia kumfikia Mungu unaweza kumfikia, kwa maanake unaweza kumuona, unaweza kuwa karibu naye, lakini neno ndio liwe msingi, platform ya kusimamia, maana neno ndilo linalotuhamisha kutoka kwenye uovu. Kwa hiyo neno halizuiliki. Ukijenga msingi katika neno, huwezi kuzuilika kutenda chochote ukishikamana na hilo neno. Kwa hiyo tunaona kina Nimrod wasingeweza kuzuiliwa na Mungu, wangefika walikotakiwa kufika. Na ndio maana Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Yakobo 1:22 ya kwamba basi tuwe watendaji wa neno, tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Anasema mstari wa 22 Yakobo 1, lakini iweni watendaji wa neno. Kuwa mtendaji wa neno ndio kile ambacho kina Nimrod wamefanya. Walikaa wakazungumza, wakatoa statement na wakaiishi statement. Sisi leo tuliookoka tunatoa statement, tumetoa statement ya wokovu, nikamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini nimeshindwa kuiishi statement. Na kushindwa kuishi hiyo statement niliyoitoa, ndio maana siwezi kumfikia Mungu. Tunabaki hapa hapa chini, lakini tunataka tutembee tumfikie Mungu kupitia neno lake, na neno lake litatufikisha wakati tutakapokuwa tunaliishi hilo neno sawasawa na Yakobo anavyosema, basi iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kutokuwa mtendaji wa neno ni kuidanganya nafsi yako. Kuidanganya nafsi yako ni mtu ambaye sawasawa umeweka beseni chini, alafu kisha wewe ukapanda juu ya hiyo beseni ukasema unaendesha gari itakufikisha Mwanza, lakini uko kwenye beseni, beseni haina magurudumu na beseni haiwezi kukupeleka mahali kokote. Hata kama ni gari yenyewe umepanda ambaye haina mafuta na haiwezi kutembea, haina matairi, haikufikishi mahali kokote. Ndio maana neno ni msingi wetu imara, anavyosema ni msingi wetu imara, kwa sababu neno linatubeba na kutufikisha mahali ambapo hatukupakusudia, linatuinua neno tutakaposhikamana nalo. Anasema uzito wa neno katika Isaya sura ile ya 8, anasema majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Litasimama milele. Litasimama milele. Unaona, ndio maana anasema mstari wa 9, wewe uhubiriaye Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Panda juu ya mlima mrefu. Maanake hilo neno nalolipeleka kwa watu, hakikisha linaishi na wewe, linatenda kazi kwako. Wewe upande juu ya mlima ndio uwapigie kelele watu kuwaambia habari ya neno. Kwa hiyo tunaona neno liko imara na linasimama, na neno haligeuki wala haligeuzwi, kwa sababu neno linasimama. Tunapolisikia neno la Mungu linafanya maisha yetu kuwa imara. Tunapolisikia neno la Mungu linafanya maisha yetu kuwa imara. Ndio maana ni muhimu kuwa karibu na neno la Mungu. Usicheze mbali na neno la Mungu. Hakikisha siku isipite hujafungua Biblia yako ukasoma ukatafakari. Nami ninakurahisishia kukuletea tafakari, ili basi unapoisikiliza nenda kwenye Biblia. Tunasoma maandiko na wewe ingia kwenye Biblia, fuatilia maandiko hayo. Sisi tunayasema kwa kifupi ninapotoa tafakari hii. Wewe soma sasa ili iweze kuletea uzima ndani yako. Anasema katika Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 24, anasema hivi, 24 anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimuni, kuingia uzimani. Unaona hiyo ni nini? Ni neno. Uzima wetu uko kwenye neno. Nguvu yetu iko kwenye neno.
Ushindi wetu uko kwenye neno. Kila kitu chetu kiko kwenye neno. Wataka ustawi, iko kwenye neno. Uweza na mamlaka uko kwenye neno. Neno ni ushindi wetu. Neno linatufikisha mahali ambapo huwezi kufika wewe. Mara nyingi tumestruggle tukakwama kimaisha. Unaweza ukakimbia mbele ya neno kwa kuacha kutendea kazi neno, ukakimbia kwa sababu una pesa za kufanya, lakini mwisho wa kwisha unaweza ukajikuta unaisha. Yule mwana mpotevu alipewa neno na baba yake. Kwa nini usisubiri? Hii mali yote ni ya kwenu. Kwa nini usikae? Akusikia, akaliacha neno, akakimbilia pesa, akakimbilia maisha, akachukua pesa, akakimbilia maisha, lakini mwisho alilirudia neno la baba yake. Baada ya kukaa kule akala maganda ya makabichi na kadhalika, chakula cha nguruwe, akafika mahali akasema, nateseka. Mimi nateseka kwa nini? Akalikumbuka lile neno. Na wewe leo likumbuke neno. Niko hapa kukuambia kwamba likumbuke neno. Neno ndio uzima wetu na neno ndio litatufikisha mahali. Ufunuo sura ya 2 anasema mstari ule wa 7, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Ule mti wa uzima uliofungiwa, mwanadamu akafukuzwa mahali alikuwa amewekwa karibu na mti wa uzima, kuishi katika umilele, kufurahia maisha ambaye Adamu na Hawa walikuwa wanayafurahia, ambaye ndio mwanadamu aliwekewa. Anasema hivi katika mstari wa 7 huo kwamba utakapolisikia neno la Mungu na ukalitendea kazi, ukaliishi, ukashikamana nalo, ukaambatana nalo, neno hilo lina uwezo wa kukupa we kushinda. Anasema lina uwezo wa kukupa we kula matunda ya mti wa uzima. Huo matunda ya mti wa uzima ni yale maisha ambayo ndio tulikuwa tuishi, ambaye sasa tukayapoteza. Sasa utajikuta unaishi maisha haya, maisha ambayo hayana stress, maisha ambayo yana amani, maisha ambayo yamebeba ushindi, maisha ambayo jamani, maisha hayo ni mazuri na ni matamu. Moyo wako hauumii, moyo wako unakuwa umepigwa pasi, moyo wako umesiribwa zege. Shetani akipitisha chochote cha kuleta uchungu pale, inaondoka, inaenda, wewe unabakia still umesimama. Kwa hiyo anasema nitakupa, utakula matunda ya mti wa uzima ambaye Adamu alifukuzwa kwenye mti huo, kwenye chakula hicho, kwenye maisha hayo, lakini sisi tutapewa. Lakini kutendea kazi neno utakapolisikia ndio litatufikisha hapo, maisha yaliyobeba uzima. Anasema utapewa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Sikiliza nikueleze, bustani ya Mungu, Adamu na Hawa waliishi physically, na sisi bustani ya Mungu tunaiishi spiritually na physically. Tunaiishi katika roho na katika mwili. Ninapolitendea kazi neno, ninaposikia neno la Mungu, nikaliishi, nikalifanya liwe langu, nikalitendea kazi katika ulimwengu wa roho, milango inafunguliwa, ile ambayo ilifungwa ya kuachilia baraka zangu, zile ambazo anasema katika Waefeso sura ya 1 mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Lakini anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hizo sasa zitafunguliwa malango yake ya rohoni, ya mbingu itafungua milango yake ya rohoni, zitaachiliwa, zitaamriwa, zitakufikia wewe. Utakula matunda ya mti wa uzima ambaye Adamu alifukuzwa. Lakini kwanza unampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu unaliishi neno, ndipo unasogezwa kwenye mti huo wa uzima, kuyaishi maisha ya uzima, wakati kifo kipo na mauti yapo, lakini wewe unaishi pale kwenye uzima. Adamu alikataa uzima akafuata kifo. Yesu akasema, nimekuja mimi nimeleta nuru, lakini wanadamu wameikataa nuru, wameipenda giza. Giza ndio mahali kifo, mauti, ufu upo, ndio mahali watu wanaishi leo. Struggle za kila siku, kilio, masumbufu, mahangaiko, mifadhaiko na mastress ya kila sampuli. Lakini katika bustani iliyowekwa mti wa uzima, milango ya rohoni ikifunguliwa, ambaye ilifungwa kwa Adamu, Adamu akabakia mwilini, ndio wanadamu wote tukabakia kuwa mwilini, hatukuweza tena kuyaona wala kuyafikia yale ya rohoni, yataachiliwa kwako. Lakini pale tu neno umeshikamana nalo, neno umeweza kulitendea kazi, neno Unaliishi. Neno hilo utakalokuwa unaliishi halitazuilika kufanya jambo lolote kwako. Shetani hata aje apinge namna gani, halitazuilika, maana milango ya mbingu itafunguliwa kwa ajili yako na utapewa kula, jamani, matunda ya mti wa uzima. Mimi jamani, nasema hapa mpaka nasikia kama nafsi yangu inataka kuruka ipae, kwa sababu nikisema hivi ninaona wema wa Mungu ukiwa unatuzunguka, lakini ni nani yupo aweze kuelewa? Naomba wewe unayesikia tafakari hii ya leo, basi uwepo kwa ajili ya kuelewa, kusikia, hata ndipo basi uweze kupokea kama jinsi ambavyo neno la Bwana linavyosema. Kuishi neno ni kurejea kwenye bustani ya Mungu ukale matunda ya mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu Kristo. Mti wa uzima jamani, inaondoa dhiki, adha, taabu, mateso, inaondoa stress. Yanapita yale, yanapita kama maji tu, yanaenda, yatakuja, yatafika kwako, yanagonga nding, kwa sababu moyo wako umelishika neno na maisha yako yanatangaza neno kwa kuyaishi. Kwa hiyo lile uharibifu utakapofika kwako, kizuizi kitakapofika kwako, kitakutana na utendaji ule, kitakutana na walinzi wa neno. Jamani, litakutana na Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiyo neno, na likikutana na Yesu Kristo, wow, linakuwa pap, linapigwa, linatoka, wewe unabaki salama, hautazama kama anavyosema katika kitabu kile cha Isaya. Anasema jamani, utapita kwenye maji mengi lakini hautagharikika. Why? Kwa sababu neno litakuwa hai na uzima wake utakuwa ndani yako, kwa sababu neno ndio uzima wetu tunaposhikamana na neno hilo. Lisikie neno kwa sababu neno ndio uzima wako. Shikamana na neno kwa sababu neno ni uzima wako, na utaishi neno na kuingia kwenye uweza wa neno na kuona neno linavyofanya kazi katika ushindi. Hata unapolihubiri, utakapokuwa unalitangaza, utatangaza ushuhuda uliobeba uhalisia. Jamani, naamini na wewe unatamani kukaa kwenye neno. Wacha tumwambie Mungu atujalie neema hiyo. Bwana Yesu, tujalie neema hiyo ya kuweza kuishi katika neno na kushikamana nalo, hata neno lako lisizuiliwe na adui shetani kutufikia wala kututendea. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Ubarikiwe na jina la Bwana litukuzwe katika maisha yako.